Kumfanya mtu mmoja ageuke kuwa vipande vikuu viwili. Hebu sema amen. Yaani apatikane mwanamke na mwanaume. Hebu sema mwanamke na mwanaume. Tunaanza kuona Mungu akabidi amlaze Adamu. Akamwambia Bwana, nakupiga usingizi wa ghafla. Akapiga usingizi wa ghafla akalala. Baada ya kulala, Mungu akakata ubavu wake akatoa. Akamtoa huyo ndo anaitwa Hebu. Hebu sema amen. Na ili kusudi lake litimie, inabidi atafute ubavu wake yeye ni nani. Usikurupuke kuolewa, make sure unapata ule ubavu wako. Wewe ni ubavu wa mwanadamu, usiende kwenye ubavu wa tembo, utaangukia pua. Hebu sema amen. Ukaanza kutafuta bwana, mimi yoyote. Lazima upate sampuli ya ubavu wako. Mungu akatoa ubavu ule, akaja akazaliwa mtu. Na Adamu alipoamka akasema, hii ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu. Tunaanza kuona, hebu sema amen. Naomba ufungue pamoja na mimi kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na mstari wa kwanza. Naomba ufungue pamoja na mimi kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na mstari wa kwanza. Tuangalie habari ya mtu mmoja anaitwa Ahabu na Yezebeli. Hebu sema Ahabu. Hebu ongeza sauti yako, hebu sema Ahabu na Yezebeli. Sauti yako haijasikika. Mbinguni wamesikia sauti ya bibi harusi peke yake. Hebu sema Ahabu na Yezebeli. Biblia inatuambia basi Ahabu alimwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya. Eliya ni mtu wa Mungu. Hebu sema Eliya ni mtu wa Mungu.
Eliya ni mtu wa Mungu.
Unaposikia neno Ahabu, Ahabu ni mwanaume, Yezebeli ni mwanamke. Kuna baadhi ya mambo ambayo aliyafanya mtu wa Mungu anaitwa Eliya. Eliya alikamata watu wanaitwa waganga wa kienyeji, akakamata manabii wa bahari kwa lugha nyingine, akakamata akawafyeka wote. Hebu sema amen.
Amen.
Sisi tumeelewana? Ni mtu wa Mungu, akachukua akawakamata waganga, akawachukua wote, akamwambia bwana shusheni, sielewe story, akamwambia shusheni moto ijulikane Mungu ni nani anayejibu kwa moto. Baadaye wale waliposhindwa, akachukua upanga, mtu wa Mungu akachinja, yani akachukua akachinja wa kwanza, nabii wa kwanza, akaweka kichwa chini pembeni. Kwa leo anachukua hewa anakata kichwa pembeni, anachukua anakata anaweka kichwa cha pembeni, akakata watu 450. Baada ya kumaliza, stori zikamfikia mfalme. Hebu sema amen. Stori zikamfikia nani? Mfalme. Kwa leo ni rahisi, stori zilimfikia. Zilipomfikia rais akasema sasa, ehe, imekuwaje? Aliposikia akaenda kumwambia mkewe, mkewe anaitwa Yezebeli. Akafika akamwambia, bwana, umesikia kwa habari ya mambo aliyoyatenda Eliya, ameua watu wote. Hebu sema amen.
Amen.
Angalia Biblia inasema ndipo Yezebeli akampeleka, ndipo anasema hivi, akasema basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo aliyofanya Eliya na jinsi alivyoua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe akisema, Mungu wanifanyia hivyo na kuzidi, nisipo kufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hao, aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Hebu sema amen.
Amen.
Eliya baada ya kuchinja amemaliza, taarifa zikamfikia Yezebeli. Yezebeli ni mwanamke ambaye ana roho ya kikatili. Ni wale wa mama ambao ukisikia mtu anakwambia huyu mama ana roho ya Yezebeli, ni mama anayemcontrol mpaka mume wake. Hebu sema amen. Kuna mtu akitaka kufanya jambo hana maamuzi yoyote. Unasikia, ngoja nikaulize kwanza nyumbani. Unasikia leo mke wangu, au unakuta mtu kwa mfano, baba uko hapa, chochote unachotaka ukifanya huwezi kukifanya, inabidi kwanza umshirikishe mama yako wewe. Hiyo sio njema. Hebu sema amen. Ukiwa mtu uko kwenye ndoa na mkeo, kuna baadhi ya mambo lazima uyafanye baba na mama. Kuna mtu mwingine maamuzi yoyote ya familia hayafanyi mpaka amwambie mama yake. Nasikia mama ninunue kiwanja, mama ninunue hiki. Sasa huyu Yezebeli akaambia hivi, bwana, Eliya ameua manabii wote, basi chukueni barua mumpelekee, na mkimpelekea mwambie kesho majira kama haya, wewe Eliya, kama nisipoondoa roho yako Bwana alifanyie na hivi. Angalia, nabii mtu wa Mungu ameua manabii 450.
Anapatikana mwanamke mmoja. Huyu mwanamke ni katili. Hebu sema amen. Hivi unajua mpaka mbingu ukiona inasema usimwache mwanamke mchawi aishi, mwanamke akiwa mchawi ni hatari. Sio, tunaelewana? Bora riziki akawa mchawi ila sio mwanamke. Mimi nakwambia ukweli. Bora Kijemba akawa mwangaji mzuri ila sio Salome. Munielewe, hebu sema amen. Naomba niongezee sauti. Majeshi, majeshi. Kama ni mwangu weka na bezi mwisho. Majeshi, majeshi. Mwanamke ni Yezebeli. Aliposikia tu mume wake anahuzunika, anasema yaani ameua. Hivi unajua kwa nini yule baba aende amlalamikie mfalme kwamba waganga wetu wameuawa? Ina maana mfalme anawategemea waganga. Usidanganyike, ukimwona mtu anasema mimi ni mheshimiwa, ana mtu wake. Ndio maana ukifyeka unashangaa unapata naye vita. Kwa nini? Kwa sababu umeua watu wake. Ndio maana hata wewe kuna baadhi ya vita unazipitia watu wanakuchukia. Sio kwamba wao wana vita, umeua waganga wao, unawafanya waganga wao wasilale. Na leo hawatalala kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hawatalala. Ukiona mtu anakuchukia chukia, anakuchukia chukia, ujue aidha sio yeye unayempiga vita, umemwangusha mganga wake. Jamaa akasema sasa andika barua, anasema kesho roho yako mimi naiondoa. Anatuma barua, Elia anaipokea. Alipoipokea eti shujaa ameua watu wa kutosha, watu 450. Eti aliposikia barua kwamba kesho utauawa, eti mtumishi yule akatoka baro, akatoka anakimbia, anakimbia, anafika mahali kwenye pango anakaa, anasema hivi, anamwambia Bwana, naomba roho yangu uichukue. Yaani anasema Bwana, rahasha, licha itakavyokuwa kufa nitakufa, ila sitakufa kwenye mikono ya adui kwa jina la Yesu. Hata wewe ndivyo itakavyokuwa. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mimi unayeniona, hebu sema amen. Hata kama vita iwe ni kali namna gani, sitafia kwenye mikono ya adui kwa jina la Yesu. Na hiyo tumekataa. Hebu sema tumekataa. Hebu sema tumekataa. Eti tunajipeleka, hapana. Kuna muda vita na hii inatufundisha kuna majira ambayo unapitia changamoto ambapo inabidi umkimbilie Bwana. Nikwambie dawa ya kukimbia changamoto, usikimbie kwenye mikono ya adui. Kwa lugha nyingine, usikimbie kwa waganga, nenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana, kama nitakufa nife kwenye madhabahu yako. Na hiyo ndio imani tuliyonayo kwa Bwana. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mimi nimedhamiria kabisa, adui yangu, adui zangu hawatabeba chochote kwangu. Na kwani hata kama vita ikiwa ni kali, madhabahuni papo. Hata kama magonjwa ikiwa ni makali, madhabahuni papo. Sitakubali nifike na adui. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mwambie mwenzio unakubali? Angalia, Biblia inasema hivi, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Tunajiuliza, hivi Biblia ina maana gani inaposema kwamba umeokoka? Kwani wewe hujaokoka hapo? Biblia inasema sasa umeokoka, lakini mpaka utakapovumilia mpaka mwisho ndipo ambapo utakapokuwa Biblia inakuhesabu umeokoka. Hapo bado haujaokoka. Kuokoka ni kushinda vyote, kuokoka ni kupasua vyote. Hebu sema napasua. Hebu sema napasua. Kwa jina la Yesu. Sema amen. Piga Yesu makofi makubwa. Akatoka baro. Kuna majina ya kutoka baro. Sisi tunaelewana? Hizo nazo ni vita. Hizo na zenyewe ni vita. Jamaa akatoka baro akajua hapa nimeyachanganya. Mwanamke anasema kesho na kuchinja. Hivi anamchinjaje? Na huyu mama haogopi kwamba huyu baba ameua manabii, yaani amekamata wababa watu wazima na wana ndevu, kamata anachinja. Kamama kanasema na kuchinja kesho, na kuchinja. Jamaa akakimbia akasema hapana, hata kama ikiwaje, sifii kwa mganga. Hakuna dharau kubwa mtu wa Mungu kufia kwa mganga. Tutakukana mara tatu. Hatukujui. Kufia kwa mganga. Na narudia sasa, siji tena kwa mganga. Na ili ijulikane kwamba Mungu ninayemtumikia anaishi na mafuta yaliyoko juu yangu, yoyote aliyekanyaga kwa mganga aweuke kwa damu ya Yesu.
Sina uadui na Papa, sina uadui na Mwamposa, sina uadui na nani, sina uadui na mchungaji Yohana Sauti ya Imani, sina uadui na kanisa lolote, nina uadui na waganga wa kienyeji wa uongo. Huo ndio uadui wangu. Hebu sema amen. Huo ndio uadui wangu. Na niwaambieni, ngoja niwapigie kengele kwenye ulimwengu wa roho. Wakiniacha muda kama huu, baadaye nitakapokuwa hawatanishika tena. Hilo lazima nikwambie ukweli. Kumuua tembo ni rahisi sana, lakini nikwambie jambo moja. Kuna majira Mungu anakuhifadhi hauonekani. Wanangu, nimehifadhiwa. Kuna majira ambayo tutaibuka, utashangaa sekta zote zimekamata. Zimekamataje? Bwana amezishikilia. Bwana gani? Bwana tunayemtumikia, ambaye tumekuja mahali hapa tumekataa kufia kwa waganga. Angalia kwenye Biblia, jamaa akakimbia akasema, Bwana, mimi sifii kwenye mikono ya adui. Mwanangu, hata vita ikiwa kali namna gani. Unajua watu tunasoma tu maandiko kwamba nayaweza mambo yote katika yeye, kwa msaada wa Bwana, kwa maana yeye ni rahisi. Pita kwenye moto wewe, pita kwenye moto. Juzi naomba niwaambie ukweli, hebu sema amen. Mimi Mungu amenimiminia mafuta ambayo kuna namna ukikaa vibaya huwezi kunielewa, na kuna namna ukikaa vizuri unaweza kunielewa. Hivyo nina mafuta ya tofauti. Nilikwambia hata juzi, nilikwambia kuna baadhi ya mambo hayabadiliki. Hilo lazima unielewe. Kuna baadhi ya mambo hayabadiliki. Usitie moyo. Kuna baadhi ya ndoa hazibadiliki. Hata kama ulipeleke madhabahuni lile jibaba, uliambie Bwana, nalipatia neema ya wokovu, naliombea kwa damu ya Yesu. Asiokoka hajaokoka tu. Unaliombea, unaliombea. Kwa mfano, nikatolea mfano, nikakwambia kuna baba anayepiga mwanamke, baba anayepiga mke mpaka aache kupiga mke mpaka watoto wakue. Hawezi kutumia namna ya kumwelimisha, labda nguvu za Mungu zimwijie. Utakubalia mtu ambaye bado hajaingia kwenye ndoa ni ngumu. Kuna wamama wako hapa wanavumilia mambo ya siri, na kama kukesha wamekesha, na kama kumtolea sadaka wamewatolea sadaka, ila hawabadiliki. Ile issue ni nini? Issue unatakiwa ujue kwamba kila tatizo linalokuja mbele yako sio kulikimbia, unatakiwa ulikabili vile vile lilivyo. Tumeelewana? Unatakiwa ujue tu kwamba huyu habadiliki, hata kama ikiwaje habadiliki, na kama habadiliki basi nijue akikanyaga kushoto mimi nakanyaga kulia. Hapo ndipo unapoweza kubadilika. Lakini ukisema naamua sasa, unaanza kushindana na wakati, na kushindana na wakati kuna gharimu mauti. Angalia, kuna mtu mmoja anaitwa Musa. Mungu anamwambia Musa, nenda kawatoe wana wa Mungu kwenye nchi ya utumwa. Anaondoka Musa na kiburi, anasema ni Bwana yuko pamoja nami. Hata mimi ningekuwa mimi ningeenda kwa mbwembwe. Amebeba na fimbo yake, na ninaamini kwa sababu ya zamani, ina maana fimbo alipokuwa ameishika, alifika kwanza akaichomeka chini, akamwambia Farao, nimekuja. Waachie wana wa Asafu waende wakamtumikie Bwana jangwani. Lijamaa likacheka kwanza. Unaleta dharau. Unasemaje? Nikamwambia huyo Bwana ni nani? Nikamwambia huyo Bwana ni nani? Musa anabidi anajiuliza, wewe hujaambiwa? Anabidi ajitetea, asema ni Bwana. Bwana ni nani? Hata niwaachie watu wakamtumikie. Musa akawaza, ina maana sauti ya Mungu niliyoambiwa imekuwaje? Baadaye akarudi tena, akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akaanza kumpiga Farao kwa mapigo. Akaenda pigo la kwanza akapiga Farao, bado linasema hapana, siwezi kukuruhusu uondoke. Likaja pigo la pili akapigwa, bado jamani, nasema no, haiwezekani kuondoka. Wachawi wakifanikiwa kumchukua mtu, kumwachia ni jambo ambalo linahitaji bidii binafsi, sio bidii ya mchungaji, unielewe? Sio bidii ya nani? Ya mchungaji. Bidii mwenye binafsi ya kwako wewe. Angalia, akaja mara ya pili, ya tatu, baadaye Mungu akasema sasa naamua, naachia vyura mji mzima. Vyura unavijua wewe, kelele zake. Kwa hiyo ina maana ukilala unakuta chura kimekuja kwenye macho, unatoa, na chura kinawaga cha baridi baridi, unatoa. Ina maana walikuwa hawalali, vyura vinarukaruka mji mzima. Baadaye jamani, Farao likasema nimekubali. Cha kufanya naomba Musa, Nenda mkamuombe huyo Bwana aviondoe hivi vyura, alafu baadaye ninaamuru muondoke. Baadaye akasema sawa, sadaka imekubaliwa. Sio kila adui anayekuchekea basi vita imeisha. Anajipanga kwa mara nyingine tena. Na wewe unapopata opportunity, sio kwamba vita imeisha, ndio muda wa kujipanga tena, ni muda wa kukusanya silaha tena, kwa sababu ndio tunajifunza maana halisi ya vita. Kuna muda magonjwa yanaacha ndani ya mwili wako, isikufanye sasa hata kuomba huombi, isikufanye hata kukesha ukeshi, isikufanye hata kumtafuta Mungu uache. Hapana, iko hivi. Hebu sema amen. Mungu akapigwa mapigo mpaka likafikia pigo la 10, akafiwa mzaliwa wote wa kwanza katika mji wote. Kama ulikuwa una ng'ombe anakufa, kama ulikuwa una ngamia anakufa. Aliye mzaliwa wa kwanza, mtoto mzaliwa wa kwanza anafariki. Baadaye Farao ndo anakubali kuwaachia watu waende. Anasema sasa nimekubali, naomba muwaachie waende. Adui kumwachia mtu sio jambo jepesi. Naomba tukubaliane. Nilitolea mfano nikakwambia hata mimi ningekuwa shetani. Kwa mfano, eti mama moja akisema moto, eti kuna moto unakuja unaniteketeza, nitafanya kila mbinu nimzuie asione. Si unajua kuna madhara? Na ndio maana kuna muda mwingine usibishane na watu. Mtu ambaye hajaokoka, shetani ni mahali ambapo anaweza kuingia na kutoka. Kwa hiyo kuna muda shetani anaweza akapaza sauti akakuzuia. Anachokifanya, anaingia kwa mtu asiokoka, anakukejeli. Zile kejeli wewe ukiziangalia kwa ni mtu umeshindwa, unatakiwa uziangalie kwa aha, aliyopo nyuma yake ni nani? Na ukishajua vile haikusumbui. Unakuwa umeshaelewa kwamba huyu nyuma yake kuna kitu fulani. Tuangalie huyu mtu wa Mungu akaenda mpaka mahali kwenye pango, akasema ikiwa kuishi Bwana sifii kwenye mikono ya Ahabu wala Yezebeli, ninaomba Bwana uiondoe roho yangu. Amelala pale anasubiria ili malaika aje aichukue roho. Bahati mbaya anakuja malaika ambaye anakuja anamwambia, anamwamsha, anamwambia inuka ule. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sisi tumeelewana. Yule malaika anaenda, jamani, anafika, jambo la kwanza anamwamsha. Anamwamsha, anamwambia sasa amka ule. Amke ale nini? Anaamka akala chakula. Biblia inasema chakula kile alichokula kilikaa ndani yake siku 40. Biblia inasema usiku na mchana, mtu yoyote ambaye amelala kiroho akiamshwa anatakiwa apewe neno la Mungu ambalo ni silaha ambazo zitakuwa na nguvu mchana na usiku. Sisi tumeelewana. Akapewa hizi nguvu. Angalia, amekula chakula akasurvive. Biblia inatuambia akasurvive usiku na mchana, ila akaamshwa kwanza. Kuna watu mmelala hapa, kuna watu mmelazwa kiroho, kuna watu wamewekwa kwenye magereza, roho zao zimesinyaa. Unaona kama wako sawa, ila ndani yao hawako sawa. Leo habari njema, nimetumwa kukuamsha kwa jina la Yesu. Nimetumwa kuamsha roho yako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Roho yako ikiamka, hofu, mashaka, kuwaza watu, ukuhisi kama umeachwa, kujihisi kama mpweke, hivyo vyote vinawapata ambao wamelala, ila ambao wameamka hawawazi hayo. Wanawaza kusonga mbele, wanawaza kupasuka, wanawaza kwenda mbali zaidi. Hebu sema naenda kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Shika mkono mwenzio, mwambie amka, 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 amka. Kwa sababu gani? Leo ni amsha amsha. Unaelewa maana ya amsha amsha? Kuna watu wamelala. Ninakuambia hapa kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wanaamka kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuambia hapa kuna watu wanaamka kwa damu ya Mwana Kondoo. Haya, nasema wanaamka kwa damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Na kuna namna nyingi za kuamka. Kuna wengine hapa unawaona, ukitaka kumwamsha asubuhi inabidi usimwamshe, usimwambie amka, hali amki, litageukia upande mwingine tena. Lingine utaamua unaliamsha, unalitembeza liende nje, lakini bado lina usingizi. Ndio maana Bwana ameamua leo tumwamshe kwa namna tunavyojua sisi. Kama ni maji utamwagiwa, kama ni maji utamwagiwa, kama ni maji utamwagiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya, haleluya. Roho yako iamke, nasema roho amka, nasema roho yako iamke kwa jina la Yesu.
Roho inapoamka, nikwambie, sema amen. Hautaona msaada tena kwa watu wengine, hautatarajia tena yule ndugu akushike mkono, ila utaona ni wewe unaweza, kwa sababu baada ya chakula hiki utaweza kusurvive wiki nzima baada ya ibada hii kwa jina la Yesu. Nasema pokea hiyo roho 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 kwa jina la Yesu. Hebu sema napokea kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Piga Yesu makofi makubwa. Huwezi ukanipangia namna ya kukuamsha, ili mradi nimetumwa na aliyenituma, ninayo maji ya kiroho. Nakwambia kuna wengine hawaamki mpaka maji. Kuna wengine ukimwamsha anageukia upande wa kushoto, na unamwambia amka, ndio wale ambao unawaambia jamani msheni hii, lakini kumbe rohoni wamelala. Kuna mtu unaweza kumwona anatembea ila rohoni amelala. Kulala ni nini? Hawazi tena, hawazi maisha yake, hawazi ndoa yake. Baada ya ibada hii waliolala, hata vijana waliolala hawaoi, wataamka kwa jina la Yesu. Hivi unajua unaweza ukalazwa kwenye pango mahali na hujui kama umelala, na unatembea na unapiga na pambio, ila kiuhalisia rohoni haumo. Umelazwa, umepuliziwa dawa, umelazwa, kuna vitu vimechomolewa. Huyu mtu akasema mimi sijui, ina maana roho yake imeamka. Amen. Roho yake imefanya nini? Imeamka kwamba mimi liwe litakalo kuwa, mimi na Bwana tu moja. Matatizo yatakapokuja, mimi na Bwana tu moja. Roho yake imeamka. Hebu sema roho yangu amka leo. Hebu sema amka leo. Hebu ongea kwa kumaanisha, sema amka leo. Ninakuamsha leo kwa damu ya Yesu. Hautalala tena kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Naomba tuangalie. Biblia inasema kwenye mstari wa 5. Nataka tuende mpaka kwenye mstari wa 5. Biblia inasema naye akajinyoosha akalala chini chini cha mleteni. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Wakati unachoka, inuka ule. Anamwambia inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akisema, inuka ule, maana safari hii kubwa mno kuliko kwako, kuliko ni kubwa mno kwako. Akainuka akalala, akanywa, akaenda na nguvu za chakula hicho ni siku 40 mchana na usiku. Angalia jamani, amemkimbia nani? Yezebeli. Na kwenye kumkimbia Yezebeli anawaza, angalia eti anapowaza, anawaza hivi, sasa kama kufa nife. Tumeelewana? Kama kufa. Malaika akaja mara ya kwanza akamwambia, sasa wewe, saa ya kuamka imefika, amka ule. Eti jamaa anaamka akasema sawa. Eti akaamka, angalia ndio tulivyo watu. Akaamka akachukua chakula akala, alafu akaenda akalala tena. Alipolala, malaika amepeleka habari mbinguni, anasema tayari tumeshampa chakula, labda atajiongeza. Mbingu zikamwambia rudi tena, jamaa kalala, nataka kufa. Malaika akaja akamwambia, wewe hebu amka, maana vita ndio kumekucha. Yani mwanangu, ndio kumekucha. Hiyo vita unayoiona eti baba imefikia ukingo, ndio kumekucha. Alipa kumekucha. Jamaa anaamka anasema, natafutwa na Yezebeli, natafutwa niuawe, natafutwa nasema mabaya. Je, unaniambiaje eti ndio kumekucha? Anamwambia ndio kubwa kule, yani ndio kubwa, ndio kumekucha. Na utakula chakula, utasurvive mchana na usiku, utakuwa na nguvu. Mungu alijua mchana kuna watu wanaweza wakatega vitu, usiku kuna watu wanaweza kumvamia. Mungu akasema nakutia nguvu. Akapewa nguvu ambayo anasurvive mchana na usiku. Angalia tena kuna mtu mwingine anaitwa, mtu mmoja anaitwa Petro. Hebu sema Petro. Petro aliwekwa na yeye gerezani. Kanisa likaomba. Petro wakati amewekwa gerezani, alipofika kwenye gereza akalala usingizi. Aliyekuja kumwamsha ni nani? Malaika akaja. Walinzi wamekaa nje. Ndipo ambapo leo tutatoka. Amen. Ndivyo ambavyo leo tutatoka kwenye vifungo vyao. Kuna watu umewekwa kwenye gereza na kuna walinzi wako nje wanakuzuia, wanasema hakikisha hakuna atakayekuja kumfungua. Nasema habari njema ni kwamba atatuma malaika ambaye atapita katikati ya adui na adui hawatamuona.
Utafunguliwa kule ndani na utatoka mwenyewe mpaka utashangaa imekuwaje, kwa sababu roho yako ikiamka. Hebu sema roho yangu ninaiamuru kwa damu ya Yesu, amka leo. Hebu sema amka leo. Hebu sema amka leo kwa damu ya Yesu. Roho zozote zinazonilaza leo hii ninaagiza sitalazwa tena. Hebu sema sitalazwa kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Naomba fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Tuangalie habari hii kwa ufupi tu, ili tukaombe. Matendo ya Mitume sura ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza. Panapo majira yale ya Herode mfalme, akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Majeshi, majeshi. Biblia inasema panapo majira yale yale. Hebu sema yale yale.
Yale yale.
Mfalme nani? Herode akanyoosha mkono awatende mabaya watu wa wapi?
Kanisa.
Mfalme akasema bwana, ni muda wa kuwatenda mabaya. Muda ule ule wakapatwa na mabaya. Angalia kwenye mstari unaofuata. Anasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili. No. Mstari wa pili anasema akamuua Yakobo ndugu yake na Yohana kwa upanga, akaua kwa upanga, na akiona ya kuwa haya imempendeza Wayahudi, akaendelea kumshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate iliyochachwa. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya
Huyu ni mfalme. Tumeanza kuona akasema ni watende mabaya watu wa kanisa. Watu wa kanisa, kuna uhusiano gani kati ya mfalme? Naomba nisikilize. Kati ya mfalme anayeongoza siasa na kuna uhusiano gani kati ya mtu wa Mungu kanisa? Mfalme akasema tuwatende mabaya. Na kwenye kuwatenda mabaya, angalia, akaua watu kwa upanga. Akachukua upanga akachinja. Akachukua upanga akachinja. Kwenye Biblia inatuambia wakabaki watu kadhaa ambao wamebaki ndani, ambao wamebaki, akawa amewashikilia. Ukiruka mstari wa 5, Biblia inasema hivi, Petro alipowekwa gerezani, inasema basi Petro akalindwa kwenye gereza, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Tulipigie makofi hili kanisa, ingawa wote wako kiroho. Amewekwa gerezani Petro. Kanisa likasema jamani, tuimbe sifa. Jamani, tuimbe sifa. Kanisa likasema tuambatane. Kanisa likasema tuandamane mitaani. Kanisa likasema tuombe. Tunaombaje? Mkuu yupo nani? Kiongozi wetu yupo gerezani. Angalia Biblia, kanisa likasema, likaomba tena kwa bidii. Neno bidii, likaomba kwa bidii. Biblia inasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama naye karibu, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Anasema ondoka, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka minyororo. Malaika akamwambia, jifungue, kavae na viatu vyako. Tukitoka gerezani tunabeba mpaka viatu.
Amen.
Hakuna cha kuacha. Mwambie mwenzako hakuna cha kuacha. Unaachaje achaje? Eti mimi naacha. Mimi nampenda Mungu. Eti malaika walinzi wamekaa. Ndipo wachawi walivyo. Wamekaa, wamekusimamia. Wanasema leo discipline hatotoka. Tunakaa nyuma, kushoto, magharibi. Mungu wakati kanisa linaomba, Mungu anatengeneza njia. Malaika anaposhuka anaelewa jamaa limelala. Inabidi kwanza akalipiga, akaliambia amka. Jamaa linaamka linawaza ni maono. Kuna majira mengine sio maono. Jamaa linaamka linawaza haya ni maono ambayo nimeshazoea kuyaona. Anamwambia haya, vaa viatu, ondoka. Jamaa yupo gerezani na kuna walinzi wamewekwa ili wakae wasimamie ili usitoke. Leo ninatumia njia nyingine, tutapita mbele yao na hawatatuona. Hebu sema Mbele yao, kwa sababu adui ameshajipanga, anajua bwana, mama mengi ili atoke, tunaweka walinzi mbele, tunaweka walinzi nyuma, tunaweka kushoto, tutamsubiria nje, tumemfunga na kamba. Habari njema ni kwamba nikikuamsha kwenye usingizi utapata njia ya kutokea. Nikikuamsha tu kwenye usingizi utashangaa, utarudisha hapa watu, utashangaa. Mwingine anakwambia ilikuwa shimoni. Shimoni ndio maana alikuwa amelazwa. Wanakuacha uombe, ila kuna mahali wamekuweka. Unajua mimi napenda mtu anayeomba kwa bidii. Eti kuna mtu mwingine unaomba ukimkuta eti anapiga wachawi, eti unamkuta washinde na walegee. Mchawi sio wa kushinda na kulegea. Mimi ningekuwa ningekuwa mimi mchimbaji wa madini, hebu sema amen. Bosi, nitakuwa rafiki na wewe, nitakujua mpaka jina, ili kwenye maombi yangu usikwambie ulegee. Hebu sema amen. Eti unakuta amekaa mtu au mchawi wa familia, eti anakutesa, eti na wewe umekazana, ashinde na jasho kabisa, alegee. Kwa hiyo mnafanya michezo, inashindwa, inalegea.
Amina. Amen.
Na umekomaa kabisa na jasho na yani male washinde, yanashindwa. Alafu baadaye anataka kuja, unaambia legea, yanalegea. Alafu yanapeana nguvu, yanainuka tena, yanakuja tena, legea, yanalegea. Nikikujua jina, kuna mambo hautakaa sawa sawa. Hebu sema amen. Kuna mambo hautakaa sawa sawa. Nikikujua jina, ninapoomba na hakikisha kweli kweli nafanya kazi. Nikisema naagiza malaika wa Bwana aje kwako, haji kukutembelea kukupa habari njema, amebeba na mauti juu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo nasema adui anayepanda chochote anatakiwa avune. Sisi tumeelewana? Sisi tumeelewana? Mwanangu, yule mchawi unayemjua, issue sio kumwombea alegee. Issue tu kuna siku unaamua unakaa unasema leo namfuata. Unakaa tu unasema Baba Mungu, katika jina la Yesu, mimi Mateo naamua kwenda kwa nyumba ya Sekigawa, ila umekaa ndani. Ulimwengu wa rohoni kuna malaika wanakuja, wanakubeba pamoja na wewe, wanaondoka na wewe, wanaenda kwenye nyumba hiyo. Ukifika kwenye ile nyumba unasema naagiza malaika asababishe tukio juu yako, utenguke au natoboa macho yako. Utashangaa, ishi sio kutoboka, anatoboka kabisa papo hapo hapo. Kuna matukio yanaanza kumpata. Ataendesha pikipiki, kuna mchanga utaruka tu, utagusa jicho lake, utashangaa machozi yanaanza kudondoka, utashangaa anaanza hivi. Ina maana lile tego umelitega wewe, ila umeanzia kwenye ulimwengu wa rohoni. Biblia inasema watu wangu huwa wanaangamia kukosa maarifa, vile vile wanavyotuma ndivyo watakavyotumiwa na wao. Amen. Amen. Siku moja nilikuwa naenda Kasheshe, hii siji kusahau, mpaka nilitamani kushuka nijiangalie. Na alikuwa anaendesha nani kijana mmoja wa Hamisi pikipiki. Nakimbia Kasheshe. Nimeenda kufika mahali likawa jiwe katikati, na nimemwambia kimbia, hatufi. Kakimbiza pikipiki ile. Kufika sehemu lile jiwe liko katikati, akaligonga pikipiki kayumba, ikaendelea. Nikasema asante Mungu, maana kwenye kuhubiri ningeenda kuhubirije. Ndipo ukafika. Ukafika. Haleluya. Yesu ni Bwana. Fika pale kanisani, wakati tunarudi nikamwambia sasa tena. Akasema baba tena, nikamwambia tena tuwai. Inakuwaje? Tukaanza kukimbiza pikipiki. Kimbiza, kimbiza, kimbiza. Mbele ikatoka, nyuma ikatokea pikipiki nyingine ikatuovertake. Na sisi tuko tunakimbia. Alafu wale wakasemezana. Wanaanza si ananyoshana mikono kwamba kimbia tushindane. Nikasema mpite. Kwa sababu anamtimulia vumbi na mimi nataka niwahi baadaye. Mpite. Ile tumemkaribia. Ile pikipiki ikakanyaga kijiwe kidogo tu. Kikaruka. Unajua jiwe lilikuwa linakuja unaliona. Sema amen. Lilipokuja Kwenye jicho. Nikafumba, kikanigonga, nikakiacha. Tukaendelea, nikamwambia kimbiza tena. Tumeenda, tumeenda, tumeenda. Kufika tu tunaikaribia, nikakanyaga tena karibu kwenye ile kona, mzee mmoja anauzaga babu yake na epi, anauzaga maembe miwa hapo. Kona ile tumekata, tunakimbia, tukakaribiana. Kakaruka tena kajia kingine, kakaja mdomoni, nikamwambia usimama kwanza. Ndio sijamwambia. Ina maana adui anaweza akafanya kitu. Sembuse mwana wa Mungu. Wanangu, silaha mmeziweka wapi? Wana wa Mungu, kile kichapo Mama Priska tulichokuwa tunawapelekea waganga wa namba 4, silaha mmeziweka wapi? Amka tena, amka tena, amkeni tena. Hawatakiwi kukaa kwa amani. Mwanangu, nikupe siri moja. Ukijichanganya na wewe ukawa mganga, mimi na wewe ni vita ya kufa mtu. Haiishi leo. Ishi tu kama mganga. Tena eti mganga anasema eti riziki mizimu ya Rutonja amempanda amekuwa mganga. Na jina tunalijua. Tunaanza Riziki Andrea Rutonja. Yote majina tunayajua. Tunamfuata, tunampiga. Mwingine mgeni anawaza hivyo, haya jamaa kanakoongelea waganga watakanywa supu, nikwambia kwangu hapa hawawezi. Yuko Mungu. Yote haya ninayosema, kama kunywa supu angekuwa ameshanywa supu zamani. Na nitawasema mchana, nitawasema usiku, nitawasema Mkondogwa, nitawasema namba 4, nitawasema namba 1, na hata hapa ambaye anaumwa magonjwa ya kichawi leo yanaondoka. Amen. Naona ninapoongea hapa kuna mtu, kuna kitu kinahama, kinajiuliza, mwingine mgeni, kuna kitu ndani kinakwambia hivi, hapo umeingia kwenye kanisa gani, umetuleta wapi? Jiambie tulia, hata mimi sijui nimewaleta wapi, kwa sababu huyo aliyekaa ndani yako saa yake inakaribia. Saa yake inakaribia. Hebu sema amen. Amen. Ukiwaacha hawa wachawi, nikwambie, issue si dili na watu, dili na wachawi. Uwezo wako wa kushinda kwenye ulimwengu wa roho ndio uwezo wako wa kupenya. Amen. Uwezo wako wa kushinda. Sasa eti huyu mtu amewekwa gerezani, alafu nyuma kuna malaika amesimama. Huyu malaika na nini, kuna walinzi wamekaa, wanasema Petro, hautatoka gerezani, sisi tumetumwa, hautoki. Nyuma yake kuna watu na Herode. Angalia kilichotokea, tumalizie hapo. Biblia inasema mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka. Malaika akamwambia, fungua, vaa viatu vyako. Akafanya hivyo, kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anaona maono. Hebu sema amen. Yaani jamaa mpaka anatolewa. Ndio jamani alizidi. Mpaka anatolewa nje. Mawazo yake anawaza ni nini? Maono. Anajua haya ni maono tu peke yake. Hakuna nguvu ya hivyo. Ila baadaye angalia, malaika akamwambia nifuate. Yule malaika angalia Petro anaanza kumfuata. Anamfuata. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja mjini, wakafungukia wenyewe, wakawatoa nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika wa Bwana akamwacha. Malaika wa Bwana akamchukua, akamwambia twende. Wakapita kwenye lindo la kwanza na lindo lingine, baadaye wakawaacha. Petro akaachwa aende kwa watu wake wa kanisa kule alipokuwa wanaomba. Hebu sema amen. Alipofika watu wote wanashangaa. Iko hivi, issue ni nini? Kuna kwa nini hapa nimekufundisha hiki kitu? Ukifungua kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 14 na mstari wa 24 utakuja kuona kipindi ambacho Yesu anatembea juu ya maji. Na kwenye kutembea juu ya maji Petro anatembea, na ni Yesu anatembea juu ya maji, Petro na yeye anataka atembee juu ya maji. Angalia, Yesu akamwambia Petro, Petro akamwambia Yesu, naomba nikufuate kwenye maji hayo wakati unatembea. Petro akatoka kwenye maji, kwenye chuo, kwenye nani, kwenye mtumbwi, Akamfuata, anatembea, anamfuata kwenye maji. Baada ya kumfuata kwenye maji, baadaye akaona upepo unakuja. Alipoona upepo unakuja, akawaza hapana, huu ni muda ambao ukiuona upepo huu baharini kuna mauti imekaribia. Hebu sema amen. Akateteleka, akadondoka kwenye maji. Tunachojifunza ni nini? Huyu ni mtu alisikiliza sauti ya Yesu, lakini baadaye aliweka na mawazo yake ya kawaida. Nikwambie, Mungu akikwambia jambo, sikiliza sauti yake, hata kama akili yako ikiwa inakataa. Ukiona kuna jambo akili yako inakubali, hilo sio jambo la Mungu. Jambo la Mungu, Mungu ambalo ameliingilia mpaka akili huwa inakataa. Unakuta Mungu anakwambia utapata mchumba na una miaka 40. Mpaka unajiuliza afiwe na nani? Utapata mchumba tena miaka 40. Mungu ataleta. Hebu sema amen. Mungu anajua atakapomtolea. Hiyo kazi ya kukuletea mwachie Bwana, usianze kujishughulisha wewe. Wengine wamejishughulisha. Eti Bwana amenionyesha ndoto, kwa hiyo acha nijishughulishe. Nianze sasa piko, nianze viatu virefu. Hey, huu weusi sitaolewa. Badili weusi weka. Hey, mimi mfupi kama baba. Ya haki ya nani hivyo siwezi kutoboa. Siwezi kutoboa. Nichukue viatu vikubwa vikubwa. Wanangu, tunatoboaga vile vile tulivyo. Amen. Amen. Ema, tunatoboaga vile vile tulivyo. Amen. Tunatoboaga vile vile tulivyo. Ndio maana unakuta wanaume unaliona kama akili kwenu haziko vizuri. Hebu sema amen. Unaona kama huyu kaka kuoa ni changamoto, ila ana mke wake. Ishi jikubali, na kila jambo lina wakati wake.
Amen.
Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mwambie mwenzio umeelewa. Kila jambo lina wakati wake bwana. Na kama ameweza kujichukua mwambie acha.
Amen.
Hivyo hivyo. Ema, hivyo hivyo. Usianze kusema eti mimi kabila langu wasije wakajua mimi ni wa Kigogo, maana sitapata mchumba. Utapata vile vile mchumba na ni wa Kigogo. Mimi ni Muhaya. Wasije wakaniambia napenda kula ndizi sana, mzee kakosa mchumba. Utapata vile vile mchumba na uhaya wako. Mimi ni mtu wa Ngara, nisije nikaonekanaga ni watu ambao wakina poti. Vile vile uko poti, Mungu amekuandalia hivyo, kuna upoti wako. Mimi wasije wakajua kwamba mimi ni Msukuma. Tena bora angekuwa wa namba 5 wa Ngwande. Vile vile Maria jikubali ingawa unatokea Ngwande. Haleluya.
Amen.
Hakuna kukata tamaa na hakuna kuogopa. Eti mimi wasije wakanijua kwa sababu hii dunia ina mambo mengi. Nikwambie, nataka watu wanaojikubali, wanaojua Mungu ndio msaada wao, wanadamu sio msaada wangu. Nikwambie, hata mimi unaponiona hapa, Mungu anaweza kuwa Mungu amekuita ili uje unitoe mahala pamoja kwenda mahala pengine. Ukikataa sitakubembeleza, ila yupo Mungu atakayeleta mwingine. Ndio maana Mungu akasema, Mungu anazungumza anasema, msipopaza sauti hata haya mawe yatapaza sauti. Nikwambie, hebu sema amen. Kuna majira marafiki wa kukuacha haina maana ya kwamba Mungu ni mbaya. Mungu anaamua kutengeneze wajue watu. Kuna muda unaingia kwenye ndoa, ndoa inakuwa mbaya. Haina maana ya kwamba Mungu ni mbaya. Mungu ni yule yule na atabaki kuwa yule yule, hatabadilika. Kwa lugha nyingine, Mungu akikuponya bado ni Mungu. Mungu asipokuponya bado ni Mungu. Mungu akikusaidia bado ni Mungu. Jina lake halibadilishi na nyakati, jina lake halibadilishi na tabia za nchi, jina lake halibadilishi na hisia zako. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa hivi ninaamuru, hebu sema naamuru, ninaamka kwenye usingizi wa kiroho kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Naomba usimame juu. Rekaprema soto kapa, ikaprema mama shende keprema mama soto kapa, remakaprema mama shete kepa, remandoko poshetele, imakapa. Hebu sema maneno haya, sema ee Bwana Yesu. Hebu sema ee Bwana Yesu, naja mbele zako mchana huu wa leo. Maombi yangu ya kwanza, ninaomba msamaha Hebu kila mtu sema naomba msamaha. Yawezekana kuna mahali popote ambapo Bwana nimekutenda dhambi, nimekutenda dhambi. Ee mfalme wa amani, maombi yangu haya ninaomba kwanza msamaha. Naomba tusimame wote. Hebu sema naomba kwanza msamaha, naomba msamaha. Yawezekana kuna mahali nimekutenda dhambi. Ee Mungu uliye mkuu, Mungu mwenye enzi, ee Bwana Yesu, wakati wa maombi haya leo tembea pamoja na mimi. Yawezekana kuna usingizi wowote ambao nimelazwa leo, ninaomba niamke kwenye ule usingizi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Naomba kama kuna mgeni umetusikia siku hii leo, iko hivi, huwezi kumpiga bosi wako, hilo jambo halipo. Yeyote ambaye hajaokoka, wewe unamilikiwa, ingawa ni mwana wa Mungu. Hebu sema amen. Ambaye hujaokoka, wewe unamilikiwa katika ulimwengu wa roho. Na maombi haya hata kama tukikuombea, baada ya ibada kipigo utapigwa vile vile. Ni sawasawa na kuchokonoa mtungi ule wa asali, nini inaitwa zinga la asali, ukiwa huna chochote, alafu na kukaa pale kusubiria nyuki waondoke, ina maana watakudhuru kwanza. Ndivyo ilivyo. Hebu sema amen. Kwa kama hujaokoka, ni muda ambao unabidi uokoke, na kuokoka iko hivi. Kuna maneno ambayo tutakwambia utayasema hapa, utayasema, utakiri, utampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakapokuwa umefanya vile, ndipo ambapo utakuwa sasa umehama kwenye upande wa giza, umehamia kwenye upande wa nuru. Wanadamu sio kikwazo, wala hata usiogope watu. Kila mtu hapa ana mbingu yake, kila mtu ana mahali anakoelekea. Kwa kama kuna mtu hujaokoka, nyosha mkono wako juu. Hujaokoka. Amen. Tumpigie makofi huyu dada. Jambo la kishujaa sana. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Hapa. Kumpiga bosi wako sio jambo jema. Tumpige makofi huyu kaka. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Sogea hapa kaka. Hapo hapo. Na wewe dada hujaokoka? Sogea mbele, Mungu akubariki. Tumpige Yesu makofi. Mwingine ambaye hajaokoka, unajijua. Na kuna wengine mko hapa, hebu sema amen. Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye anaona mpaka sirini. Kwa hiyo usiogope mtu kwamba mtu huyu